Ainue, lazima tumtambulishe.
Lazima mtambulishe. Lazima mtambulishe. Lazima mtambulishe.
Lazima Shilole, lazima.
Lazima. Lazima mtambulishe.
Lazima.
Tarehe 8.
Lazima atambulishwe.
E bana, leo kwa mara ya kwanza Shilole akiwa pamoja na wasemaji wa familia yake, yani Mwijaku na Baba Levo, wamezungumza lolote jambo kuhusiana na Shishi Baby kubwagana na Romy 3D, kisha wametusanua kwamba soon tutafahamishwa mume wetu mpya ni yupi bana. Noma kabisa. Of course Mwijaku na Baba Levo walienda kwa Shishi Baby kwa ajili ya kupeleka ticket za moja kati ya event ambayo wanaitangaza. So kilichopeleka pale ni maokoto tu kama kawaida yao, hawafanyi jambo bila maokoto washikaji, na tumezoea kuwaona wakiwa na mikwaruzano ya hapa na pale, lakini linapokuja dili la maokoto linahitaji wawe pamoja washikaji, basi huwa na bonge moja la chemistry. Na hapa kuna vitu vingi sana ambavyo vimezungumzwa, wamempiga sana madongo mwamba Romy 3D ex wetu bana. So mimi nataka nikupe time umsikilize Mwijaku na Baba Levo akiwa pamoja na Shishi Baby, vitu ambavyo walikuwa wakivizungumza, and of course wametuweka wazi kabisa kwamba katika event hiyo ama show hiyo, basi ndo siku ambayo tutaambiwa shemeji yetu mpya ni nani, ni yupi, na ndoa itakuwa ni lini, na mambo ni vipi, ni gani. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Romy 3D atakuwa ndo mpiga picha wa harusi ya Shishi Baby. Noma kabisa.
Na kwa mara ya kwanza Shilole ameniahidi kuwa shemeji yetu mpya atatambulishwa pale rasmi.
Jamani
Pale pale na mimi ndo kelele msemaji wa familia.
Ne, atatambulishwa rasmi. Na tutamwambia apige push up 10 na ainue chuma, ataweza? Akiweza mambo yameenda.
wewe
Ainue, lazima tumtambulishe.
Lazima mtambulishe. Lazima mtambulishe. Lazima mtambulishe.
Lazima Shilole, lazima.
Lazima. Lazima mtambulishe.
Lazima.
Tarehe 8 tunamtambulisha mpenzi mpya wa Shilole.
Lazima atambulishwe pale. Shemeji mpya.
Mtu wa maana kabisa.
Wale wapiga picha wataitwa kazi yao kupiga picha, kumpiga shemeji. Na wataedit lazima.
Hiyo imekwisha hiyo.
Lazima waedit. Piga umepoa.
Umepoa! Umepoa!
Mtu wa maana salala.
Salama.
Ulikuwa wapi kaka?
Ulikuwa wapi mtu wa maana?
Mzima.
Mwehu mkubwa wewe.
Mtu wa maana mpumbavu mmoja.
Umeona huyu mjinga kabisa.
Watu wa hovyo kabisa.
Mtu wa hovyo mjinga mkubwa wewe.
Ni hela, ni hela.
Ni hela.
Mambo ya hela.
Harmonize. Harmonize anaruhusiwa kuja kuenjoy.
Bila Harmonize kidogo Ndaro angekuwa kwenye wakati mgumu. Kwa
jamani, hebu
Mimi nachoamini.
sababu Ndaro
sikilizeni, ngoja ngoja ngoja, wateja wangu wanataka kuingia wanashindwa.
Okay, sawa.
Naomba wadada karibuni.